Kama kipindi cha mavuno eh?
Mavuno.
Saizi ni kipindi cha mavuno ya saizi nienda zangu bondeni tena nda zangu hamia huko huko wiki 2 mpaka 3 mpaka mmalize kuvuna mpunga wangu ushaiva ukuwa mongonyoka saizi.
Lakini wewe Kitatange wajua kuwa kesho tarehe ngapi?
Kwani kuvuna mpunga yategemea tarehe? Mpunga ukivuna ukiiva utakiwa uvune tu sehemu yoyote
Sasa nilipo mie Kitatange ni katika masuala ya sensa. Unaona huko unakokwenda wewe kwenye hicho kibanda, hicho kibanda kina nambari.
eh?
Hiyo kicho kibanda unachokwenda kina nambari.
Sikiliza ya Hekate Simba, hicho kibanda hakina nambari, maana mimi kwenda kijenga mwenyewe kwa ajili ya kuingia na kuvunia, hakina namba hicho eh?
Ngoja kwanza, kina nambari. Sasa hivyo sivyo. Ya wewe kipindi kama hichi watakiwa ukae majumbani. Usikia watu wa sensa wakipita wakuone wakuhesabu wewe na huyo mkeo na wanao. Hiyo ndio utaratibu ulivyo. Haya, wenda kaa bondeni wewe, kibanda hakina tena nambari. Sheha akijua hicho kibanda.
Hakijui.
Sasa mambo hayo yafanya vipi?
Sikiliza ya Hekate Simba, kwani vikuhesabiwa ni lazima?
Kuhesabiwa lazima he.
Ukishahesabiwa wewe tu basi.
Hivyo sivyo Kitatange. Hivyo sivyo baba. Ninachokusihi mie, kaa nyumbani, watu wa sensa wakipita wakuone, wakuhesabu, ili serikali ipate idadi ya watu waliopo katika taifa lao.
Ya Hekate Simba, kwani hao wanaokuja kuhesabu waja na mapolo ya mchele, wataniachia mchele pale nyumbani?
Hawaji na mapolo ya mchele, lakini kuhesabiwa muhimu kuliko na polo la mchele. Ni hivyo tu baba.
Ya hemu mpisha, mpisha sasa mimi ndio zangu, maana hivi sasa ninavyokuambia nishatanguliza wanangu, usikia?
Ehe. Ehe. Ehe.
Nishatanguliza wanangu, nishatanguliza mke wangu asijepotea, maana kuna bondeni kujuae hasa kindakindake mie
Haya, huyo mkeo apotee pale na kamba ya mguu.
hapa kakane fungu kamba ngundu mguni.
Ata ndiye apoteaye.
Hemu mpisha hata kama wa kuhesabu hesabiwa wewe, mimi sina haja kuhesabiwa.
Haya, mkimbilie huyo mkeo asijepotea.
Basi
Lakini ndugu yangu wageleka.
eh?
Wageleka.
Mie sipotei, nazaliwa papa hapa mimi Kinyasini.
Watu warisi mali nyewe warisi ukaidi. Babu yako mkaidi hivyo hivyo wewe. Lakini haya nenda.
Haya
Yatakukuta tu hayo. Kiumbe mkaidi. Kaning'ang'ana kwani ya watu wa sensa waje na mapole mchele. Mchele kana uona kama sukari vile. Hatari. Mama jikaze, stahamili mama. Baba kwani umemfunga naye nini Pemba huyu?
Hello, hello. Halo.
Na.
Namba 7 naomba tuingie chumbani. Namba 7.
Taratibuni, taratibuni, taratibu. Taratibuni. Mwendapi wewe? Mwendapi? Mwendapi wewe? Wewe mwendapi? Eh?
ya imetoka kwa dokta pale.
Alo Kitatange kuwe na adabu. Kitatange kuwe na adabu. Hapa pana foleni hapa. Baba kaa hapa, kaa hapa.
Ya maradhi mengine kake Simba hayataki foleni, haya sitahimili foleni kake Simba, maradhi mengine haya.
Wewe waona aje kuja hapa nzima nani? Huyo nzima aje kuja hapa nani? Huyo toka sasa huyo mama alhamdulillah azoa mikojo mumewe hapa. Mbona sema zoba kutaka?
Kake Simba
Mjese huko, nyie. Mjese hebu huko huko. Huko.
mtume wangu
Ehe. Msijaitupa namba hiyo. Ehe.
kake Simba, maradhi mengine ya hayasubiri foleni, naumia mie nafa mie.
Haya. Wafa na ufe. Tena mama kujitahidi sana wewe mama, mtoto mdogo kwenda ya mpira namna hii. Kujitahidi sana. Masababu na Mungu atakulipa wewe mama yangu. Jikaze. Ehe, jikaze mama. Jitahidi.
Ama nakwambia hii serikali ya sasa haitupendi watu wa kaskazini. Wantujagia kibanda kimoja tu jahita kupasuliwa, kichipa kama hichi kipasuliwa mara moja mkuu balaa.
Wajua Kitatange ukisema hivyo kama unaikufuru. Usikia? Unaposema kuwa serikali haitupendi, huo ni uongo na ni unafiki unaofanya wewe. Mbona si yetu sende serikali hatuipendi? Kwa sababu serikali yafanya mambo kwa mujibu wa takwimu za watu. Unaona, tunapoambiwa kwamba tujitokeze kwenye sensa, serikali huwa ina maana kubwa. Leo hii pengine pengejitokeza watu wengi kwenye sensa, pengekuwa na mavyumba chungu nzima ya operation hapa. Lakini kwa ukaidi wa watu kama nyie, ndio tuna chumba kimoja cha operation.
Sasa kwani mie mtu mmoja ndo mnapoteza hesabu ya serikali wasijenge kwa vyumba vyao vingi?
Unaona? Si wewe tu. Watu waliokuwa hawana akili nchi kama wewe wapo wengi. Na ndio maana leo hii Serikali ikishajua ina watoto wangapi, hujenga maskuli kwa mujibu ya idadi ya watoto walioandikishwa. Lakini vile vile serikali huleta idadi ya madawa kututibu sie wananchi wake kwa mujibu ya idadi. Lakini watu wakaidi kama nyie ndio mnaofanya serikali ilete dawa kidogo, halafu na nyie mwazitaka hizo. Uvumilie baba shipa.
Lakini waniumiza.
Uvumilie. Utakuumiza sana bado mama, jitahidi kulea ng'ombe huyo na kuwa huyo. Ehe.
Ala sijania cha mke wangu.
Aya, yaani wakisokota serikali itakaiwa watu wajitokeze kwa wingi, twende tukaandikishwe ili tuletee maendeleo. Moja ya maendeleo ni watu kujitokeza kwa wingi katika sensa. Ni hivyo baba.
Inabidi leo ukaidi wangu atakanifanya nife kwenye foleni.
Tena sana. Na kwa rawaidu ndao na ngazi ile harumbani.
Usitake niapiza.
Basi jitahidi. Jitahidi.
Mtumi wangu jamaa, sensa muhimu jamaa, sensa muhimu. Tarehe ikifika ya kuhesabiwa, wananchi tukaeni kwenye majumba yetu tuhesabiwe vizuri, ili serikali ipate kupanga mipango yake vizuri.
Sana. Nashukuru Kitatange kwa kulielewa hili. Sasa utakwenda kula mpunga, utasubiri watu wa sensa kuhesabu.
Nitakawasubiri kwani arudi walini jamaa?
Hii kila mwaka ipo. Kila baada ya miaka 10 au sivyo vile? Mama jitahidini. Haya, asante. Mimi naona sasa tuingieni sote kwa dokta.
Asante.
Asante.
Asalamu alaikum. Sisi ni vijana wa baraza la vijana wilaya ya Wete, ndio ambayo tumefanya igizo hili, lakini kwa kuongoza na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Gando Mr. Salum kwa kutupa script ya mwongozo wa igizo hili, yeye ndio ambaye katupa mwongozo wa igizo hili mpaka leo tumefanikisha. Asanteni kwa kutusikiliza.
Haya, kabla hajaingia kuna kijana wetu wa kasida naye atumbushe.